Anaitwa Arusha, vijana wa kisasa wanapaita A City au A Town, na ndiko nyumbani ambako wadudu wanapatikana, wadudu ambao leo hii wameisimamisha Arusha kwa mapokezi makubwa kuanzia uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro kuja mpaka hapa Arusha. Bonge moja la usafara, boda boda za kutosha, magari ya kutosha, wananchi wa kutosha barabarani kuhakikisha wanakuja kuwapokea wachezaji wao, kuwasindikiza na kuwakaribisha Arusha kwa ajili ya kazi moja tu, mchezo wa nusu fainali wa CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Ihefu Football Club. Mbele yako ni mwenyekiti wa wasemaji wa timu zote barani Afrika, na sasa hivi ninavyozungumza ni mwenyekiti mwenye hadhi ya nyota ngapi? Tatu. Na kinachowauma watu, unasikia wanazungumza kuhusu idadi ya makombe, wala sio makombe, ni hizi nyota hizi ndio zinaumiza sana watu roho. Nyota tatu. Kwa hiyo nikwambie mwananchi ambao unaitazama Yanga TV sasa hivi, wewe pia ni shabiki mwenye hadhi ya nyota tatu, ni mwanachama mwenye hadhi ya nyota tatu. Ukikutana na mtu mwingine ambaye haipendi Yanga, mwambie wewe sio level zangu, mimi level zangu ni nyota hizo tatu, nyota za kibingwa zikimaanisha mara 30 ambazo Young Africans tumechukua ubingwa wa ligi. Huku Arusha kimetuleta, nimekuambia nusu fainali ya CRDB, na nyuma unavyoona hapa ni kikosi cha Young Africans kifanya mazoezi yake ya kwanza tangu kilipowasili hapa kujiandaa na mchezo wa siku ya Jumapili. Kocha ametuambia kwamba mechi haitakuwa nyepesi kutokana na quality ambayo iko nayo Ihefu, lakini pia dhamira yao ya kutaka kupenyea mashindano haya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Hivyo amewaandaa vijana vizuri kabisa kiakili, kimwili kwenda kupambana dakika 90 kuhakikisha wananchi tunafurahi na Young Africans inakwenda hatua ya fainali. Kwako mwananchi ambaye uko hapa Arusha na mikoa jirani, ama ndo unaanza safari kutoka Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti kuja hapa Arusha, nikutakie safari njema, lakini nikuombe ufike na uwahi ukata tiketi yako mapema, kwa sababu tuna wasiwasi uwanja unaweza ukajaa mapema sana kutokana na mwamko ambao tumeona hapa, mwamko wa wadudu ambao wako tayari kuja kuishangilia Young Africans. Ni Jumapili, Sheikh Amri Abeid Kaluta kitawaka kweli kweli, na Young Africans tuko tayari kwa ajili ya burudani. Mwananchi, karibu A Town, karibu nyumbani kwa wadudu, tuje tuenjoy pamoja. Ciao.